Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapendwa watazamaji ambao mnanitazama katika kipindi hiki kwa muda huu na saa hii, nataka ni waleteeni hapa maelezo kidogo kuhusiana na njia za kufungua riziki. Kila unayemuona sasa hivi duniani anazunguka barabarani, basi utapomuona yuko barabarani, kinachomshughulisha ni pesa, na pesa hazina mwisho. Unapopata pesa unahitaji tena kupata zaidi, kwa sababu matumizi bado ni mengi na bado unahitaji kuweza kufanikiwa katika mambo mengi unayotaka kuyafanya. Sasa dua ni silaha, lakini watu wengi wameniuliza kwamba shekhe, katika upande wa riziki, dua gani mtu anaweza akatumia ili afungue riziki zake? Dua gani? Dua ziko nyingi sana za riziki, ziko nyingi sana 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 sana. Ukimuuliza huyu atakwambia bwana, mimi nasoma sana Suratul Waqi'a. Mwingine atakwambia na mimi huwa nimeshatumia sura fulani lakini labda majibu sijapata. Huyu mwingine atakwambia nimefanya hiki, huyu nimefanya hiki, huyu nimefanya hiki. Sasa kila mmoja ana namna yake ambavyo anavyotumia. Lakini kuna mtu anataka utajiri kabisa, so pesa tu, kwamba apate utajiri, awe tajiri, awe na pesa nyingi, afanye mambo makubwa na vitu kama vinginevyo. Kweli hizo njia zinaweza zikatumika, kama hiyo njia ya Suratul Waqi'a. Hizi sura zipo ndani ya Qur'an, lakini upate njia zake. Unajua Suratul Waqi'a ni sura ambayo ni sura ya kitajiri, lakini unaitumiaje? Kwa sababu Suratul Waqi'a ina utaratibu wake, ina utaratibu wake wa kuisoma ile mpaka uweze kufikia kwenye lengo la wewe kuwa tajiri au kuwa na pesa na ikawa riziki kwako hazikatiki. Kuna njia zake za kuitumia na inatakiwa kudumu. Tatizo moja la watu ni kwamba mtu unampa uradi, anatumia leo, kesho ameacha. Huwezi kuona majibu hata siku moja, ndugu yangu, huwezi. Yaani umesoma leo, kesho umeacha, au umesoma wiki moja afu umeacha, huwezi kuona majibu. Haya mambo yanatakiwa udumu nayo. Bora ya mambo ni kuyafanya hata kama ni kwa uchache, lakini kwa kudumu, yafanyike kwa kudumu. Bwana Mtume anasema sana, anasisitiza maneno hayo ya kudumu, anasisitiza hata kama jambo ni unalifanya kwa uchache, lakini liwe la kudumu. Katika hizo sura kuna Suratul Waqi'a, lakini kuna mambo pia ya kufanya, mambo kama mambo ambayo mtu akiyafanya anafungua riziki zake. Nitakwambia kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, ambacho kimetajwa katika vitabu vingi. Unaweza ukikiona kitu kidogo sana. Una habari kwamba asubuhi ukiamka, usijali wewe hata kama wako watu wa kufanya hiyo kazi, kufagia uwanja wako ni sehemu ya kufungua riziki. Unafahamu hicho kitu? Kufagia uwanja wako, yaani asubuhi umeamka ukafagia uwanja ni sehemu ya kufungua riziki zako. Yaani ufanye usafi katika nyumba ni sehemu ya kufungua riziki. Wangapi wanalijua hili? Yaani kuna mbali na hizo dua hizo, lakini kuna mambo mtu akiyafanya, na pia ufahamu kwamba kuna mambo pia ukiyafanya, hata kama hizi dua unasoma, riziki zako hauwezi kufikia katika malengo ya kupata hizo riziki, kwa sababu kuna matendo unafanya ambayo yanakurudisha nyuma. Kwa mnapotafuta dua, tafuteni na kujua kuna baadhi ya vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya na vitu gani ambavyo usifanye. Na ndio maana nimeandika kitabu hapa. Kitabu hiki nisiseme nimeandika, bali niseme tu kwamba hichi kitabu ninacho kwa wale ambao wenye kuhitaji kitabu hiki. Mimi tu nimekiweka katika mfumo ambao mtu anaweza akakipata kitabu hiki kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kutumiwa. Kitabu hiki kinakueleza njia za kufungua riziki zako. Ziko nyingi sana njia, ziko nyingi sana njia za kufungua riziki zako, njia za kufanikiwa mambo yako, na hata ya mambo yanayosema ya kivitendo. Sasa kitu gani usifanye na vitu gani usifanye, vitu gani ufanye ili kuweza kufungua riziki zako. Kuna nyuradi nyingi sana humu katika hichi kitabu. Unaweza ukajifunza uradi gani ufanye, uradi gani ambao utauweza wewe kutokana na hali yako ya wakati, uradi gani ambao utaweza kudumu nao. Una option nyingi sana katika kitabu hiki. Ukiona hili umelifanya halijakuletea sana majibu kwa haraka, basi unaweza kutumia njia nyingine. Unaweza kutumia njia nyingine. At least kwa kila jambo unalofanya ufanye angalau hata kwa miezi mitatu. Usitiki katika jambo hilo au katika uradi huo ndani ya miezi mitatu. Baada ya hapo sasa Unaweza kubadilisha uradi mwingine. Hiki kitabu kitakuongoza na kinapatikana vitu gani ufanye, dua gani usome. Nitaelezeni kidogo nisiwanyime, nikawa tu nimeeleza mambo hayo tu juu juu alafu mkashindwa hata kukitafuta hiki kitabu, lakini vizuri mkakitafuta. Ngoja niwapeni kidogo yaliyomo ndani. Katika jambo lenye kufungua riziki, hii dua hii, kila baada ya swala ya faradhi soma Suratul Mulk. Suratul Mulk ni tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Afu soma dua hii, ya rahmanu dunya ya rahmana dunya wal akhirati wa rahimahuma tu'ti man tashau minhuma ma tashau wa tamna'u minhuma ma tashau iqdhi anni daini. E Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Rabbal Alamina, kupitia dua hii niondoshee madeni yangu. Unajua kuna wakati pia huoni riski kwa sababu una madeni mengi, na we pia kuna watu unawadai. Humu kuna njia, dua gani usome ili uweze kulipa madeni yako? Yaani dua gani usome uweze kulipwa madeni unayowadai watu. Unaweza kuta una milioni 8 ziko kwa watu, unapata tabu, lakini una milioni 8 ziko kwa watu. Zile pengine ungezipata leo ungesingekuwa na maisha kama hayo. Lakini wewe pia inawezekana unadaiwa. Ndio maana maisha yamekuwa ni magumu kwa sababu madeni ni mengi sana, pesa unayoipata huwezi kuona. Yaani mtu akishakuwa na madeni unaweza ukasema kama umerogwa, kwa sababu pesa unayoipata huwezi kuiona kama ina manufaa. Hata mtu akikupa, wewe mfano una madeni, una deni la milioni 1, mtu anakupa 800,000, utaona hela hapo? Sasa huna hela. Sasa huna hela. Una deni la milioni 1, mtu kakupa leo umepata 800,000, yote itaishia kwenye madeni, utapata 200,000. 200,000 utasema mimi sina hela, nimerogwa, hela zinapotea. Hapana. Kinachotakiwa ni kuweza kuyaondoa yale madeni. Sasa ziko dua hapa, kama hulipwi, we ni mama mfanya biashara au ni baba unafanya biashara, una madeni mengi hujalipwa, kuna dua ya kufanya hapa uweze kulipwa, na kuna dua pia za wewe kuwalipa watu madeni yao na kulipwa wewe na wewe kuwalipa watu madeni yao. Inshallah taala, ni muhimu sana kitabu hiki cha Ufunguo wa Riziki na masala haya ambayo yanahusiana na riziki uweze kukipata. Naitwa Maalim Darweshi au Sheikh Zuberi. Namba zangu 0688 35 81 73 au 0658 31 79 74. Ya kwanza ni Airtel, ya pili ni Tigo. Unaweza kunitafuta kwenye namba hizo inshallah taala kwenye WhatsApp au kwa njia ya kawaida uweze kupata kitabu hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.